Leo tunaangalia tena siku ya sita ya uumbaji, na hadi sasa Mungu amejaa baharini na maisha ya baharini, amejaa ulimwengu mzima na galaksi. Bado tunagundua kwamba majani na miti vinashughulikia ardhi na ng'ombe na kila aina ya wanyama, ikiwa ni pamoja na dinosaur wanakula majani kwenye dunia iliyo na ukuaji wa ajabu. Sasa kulingana na Warumi sura ya 5 na mstari wa 12, kabla ya dhambi kuingia duniani hakukuwa na kifo. Kifo kilikuja kama matokeo ya dhambi, ambayo ina maana kwamba hakuna wanyama hapa wanaokula nyama. Hakuna kifo. Hakuna kuua na kula katika hatua hii. Kuanguka kwa Adamu katika dhambi kutabadilisha mambo milioni kuhusu mpango wa awali wa Mungu. Uumbaji sasa unaweza kufikiria vema, je, kuhusu huyo T-Rex aliweza vipi kuishi kwa majani kwa njia ile ile anavyofanya tembo? Je, kuhusu meno hayo makali ambayo yanaonekana wazi kutumika katika kukata nyama kutoka kwa mifupa? Sawa, unamaanisha kama meno makali ya panda anayekula mchele na majani? Kulingana na taarifa ya mashahidi wa Mungu, yeye ndiye shahidi hapa. Katibu Musa anaandika yote wakati Roho wa Mungu anawasilisha kilichotokea. Ufalme wa wanyama wa awali haukuwa unaua na kula kila mmoja, na hiyo ni habari njema kwa Adamu kwa sababu hakuna wanyama watakaotaka kumla yeye pia. Sasa maelezo ya siku ya sita yanatolewa kwetu katika sura ya pili ya Mwanzo, ambapo Adamu alikuwa akichukua maajabu ya nyumba yake mpya. Na hapa katika mstari wa 18 Mungu anatangaza katika siku ya sita, si vema kwa mwanamume kuwa peke yake, nitamwekea msaidizi anayefaa kwake. Sasa huenda unajua, baada ya kila siku ya uumbaji katika sura ya 1, Mungu kila wakati alijibu kwa kusema na ilikuwa nzuri, na ilikuwa nzuri. Sasa kwa mara ya kwanza Mungu anasema si vema, na Adamu alikuwa amegundua hilo pia. Kulingana na mistari ya 19 na 20 katika sura ya 2, Mungu alikuwa amemleta Adamu wanyama wote wa uwanja na ndege wa angani, jozi za awali za kila familia au spishi, na Adamu aliwapa majina yote. Lakini hapa katika mstari wa 20 tunasema kwa Adamu hakupatikana msaidizi anayefaa kwake. Kwa maneno mengine, Mungu aliumba wanyama kiume na kike. Adamu ameangalia anatomi yao ya msingi na muundo wao na majukumu yao yanayokamilishana, na amegundua kwamba anakosa mwenzi wake wa kike. Kwa kweli, usemi wa Kiebrania msaidizi anayefaa kwake unaweza kutafsiriwa kama yule anayekamilisha. Sasa unaweza kutarajia Mungu kuchukua mkono mwingine wa udongo kama alivyofanya katika kumuumba Adamu, lakini Mungu anafanya kitu kizuri kabisa na kisichotarajiwa. Mstari wa 21 unasema, basi Bwana Mungu alifanya usingizi mzito uangukie mtu, na alipokuwa amelala, akachukua moja ya mbavu zake na kufunga mahali pake kwa nyama. Na ile mbavu ambayo Bwana Mungu alikuwa amechukua kutoka kwa mtu, aliitengeneza au kuifanya kuwa mwanamke na kumleta kwa mtu. Sasa unagundua Mungu hakutumia mkono wa udongo wakati huu. Sijui, labda alitaka amsikie vizuri, ambayo labda alifanya, lakini hiyo siyo sababu. Ninaamini Mungu alitaka kuonyesha Adamu na sisi kwamba alikuwa kuwa mwenzi, kutembea kando ya mumewe. Hakuwa ameumbwa kutoka kwa miguu yake ili kutandikwa, wala kutoka kwa kichwa chake ili kuwa kiongozi wake, bali kutoka upande wake. Je, unaweza kufikiria wakati huu Mungu anampatia Hawa Adamu? Sijui Adamu alisema nini kwanza alipoona, lakini neno la Kiebrania labda lilisikika kama Shazam. Hatujapewa kila kitu kuhusu kukutana kwao kwa mara ya kwanza. Lakini hatimaye Adamu anatoa hotuba hii hapa katika mstari wa 23, na ni hotuba nzuri. Kwa kweli hii ndiyo neno la kwanza lililosajiliwa kutolewa katika historia ya wanadamu. Adamu anasema hapa, hii hatimaye ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Ninapenda kifungu hicho. Hatimaye, hatimaye kuna mwenzi, msaidizi anayenifaa. Adamu anatumia uongozi kwa kumuita jina. Anasema zaidi hapa, ataitwa mwanamke kwa sababu alichukuliwa kutoka kwa mwanaume. Mungu anaunda kitu kingine hapa kando ya mwanamke. Anawasilisha wanandoa wa kwanza. Anawasilisha muungano wa kwanza. Hawa ndio wazazi wetu wa kwanza.
Hii ni uumbaji wa taasisi ya ndoa na familia. Ndoa ambayo ni umoja wa mwanamume na mwanamke si wazo la mwanamume, bali la Mungu. Hii si uumbaji wa mwanamume, hii ni uumbaji wa Mungu. Mwanamume na mwanamke, mume na mke, hii si muundo wa kijamii tulioanzisha au mapendeleo ya mtu. Hii ilikuwa mpango wa Mungu na muundo wake wa ndoa kuanzia wakati huu na katika historia ya binadamu. Sasa hebu nikuonyesha kanuni tatu hapa ambazo zinafanya ndoa kuwa baraka katika taifa lolote, katika tamaduni zozote, katika vizazi vyovyote. Kwanza, una kanuni ya kipaumbele. Mungu anasema hapa katika Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24, kwa hivyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake. Sasa hii haisemi kwamba mwanamume asiongee na wazazi wake tena. Namaanisha huenda hataki wawepo kwenye harusi yake, lakini hapaswi kuwapuuzilia mbali baada ya kuoa. Mungu anarejelea hapa kipaumbele. Wapenzi wanapaswa kuunda mwelekeo wao wenyewe katika kumfuata Bwana. Wajibu wa mke sasa ni kwa mumewe. Mume anatoa kipaumbele kwa mkewe kuliko uhusiano mwingine wowote. Pili, una kanuni ya kudumu. Mstari wa 24 unaendelea kusema, kwa hivyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake na kushikamana na mkewe. Sasa kushikamana au kuungana kwa maana halisi kunamaanisha kushikilia, ubana. Unaweza hata kukitafsiri kama kulegeza au kuunganishwa pamoja. Kanuni ya kudumu inamaanisha kwamba utaondoa mkono wako kwenye mlango wa nyuma na utaondoa funguo. Kama ndoa yako ina njia ya kutorokea, kutakuja wakati ambapo utakimbia badala ya kusaidia kuzima moto. Kuna kanuni moja zaidi hapa na ni kanuni ya umoja. Mstari wa 24 unamalizia kwa kusema watakuwa mwili mmoja. Sasa wazo hili la mwili mmoja halihusishi tu ukaribu wa kimwili, bali pia umoja wa kiroho, kihisia na kiakili. Inahusisha watu wawili wanaokwenda katika mwelekeo mmoja kwa sababu moja. Sasa hiyo haimaanishi kwamba nyote mtawaza sawa. Namaanisha mke wangu na mimi tumekuwa kwenye ndoa kwa miaka 40 na bado siwezi kusoma mawazo yake na bado siwezi kumfanya awaze kama mimi. Hata baada ya miaka hii yote sisi ni tofauti sana, na hiyo ni jambo zuri, kwa sababu kwa hakika sihitaji kuwa na ndoa na mtu kama mimi. Nilikuwa na mwanaume mmoja kuniambia wakati mmoja baada ya kanisa kwamba yeye na mkewe walikuwa tofauti sana, kiasi kwamba jambo pekee walilokuwa nalo pamoja ni kwamba wote walifunga ndoa siku hiyo hiyo. Basi, licha ya changamoto hizo, kwa kweli Biblia inasema katika 1 Petro 3, mume anapaswa kuishi na mkewe kwa njia ya kuelewana. Mke anapaswa kujisalimisha kwa mumewe. Unajua, maagizo haya mawili kwa kweli ni magumu kwa mke au mume kuyatekeleza kwa ukamilifu. Je, mume anaweza kumwelewa mkewe kwa ukamilifu? Je, mke anaweza kujisalimisha kwa mumewe kwa ukamilifu? Hapana, na hapo ndipo Bwana anapoingia. Tunapodhihirisha uaminifu wetu kwake, anatuwezesha kuonyesha upendo wake kupitia kwetu kwa kila mmoja. Tazama, Mwanzo sura ya 2 ni mwongozo wa awali wa Mungu kuhusu ndoa. Kwa njia, haya si mapendekezo. Haya ni maelezo ya ndoa ya kimungu iliyo na kanuni za kipaumbele, kudumu na umoja. Hivyo kama umeolewa leo, fanya ahadi mpya ya kutembea na Mungu aliyekuumba. Fanya ahadi mpya ya kuhimiza uhusiano wa mwenzi wako na Bwana. Na kama wanandoa, fanya ahadi ya kila siku ya kutembea pamoja na Mungu aliyekuumba kwa ajili yenu, kwa mema au mabaya. Na hei, mtapata yote mawili. Kwa utajiri au umaskini, katika ugonjwa na katika afya, kupenda na kudhamini kadri mtakavyoishi. Sawa, hiyo ndiyo muda wote tulionao kwa leo. Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi sote. Amina.